Wakati EP ya FOA inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye digital platform mbalimbali, Diamond Platnumz ameweza kushangazwa na mmoja kati ya shabiki yake ambaye kiukweli mimi pia nimeweza kujiuliza maswali mengi sana. Kweli kuna hard die fan ambao huwa wanafanya vizuri sana katika kushabikia wasanii wao ambao wanafanya vizuri. Kiukweli EP ya FOA inaendelea kufanya vizuri kama nilivyokuambia, lakini pia kuna nyimbo ambazo zimeendelea kuchezwa sana kwenye digital platform mbalimbali. Sijui kwako wewe ni nyimbo gani ambayo unaikubali kwenye EP ya Diamond Platnumz ya FOA ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana, na ni EP ambayo imeweka rekodi kuwa na nyimbo 10, na kiukweli kumekuwa kuna comments nyingi. Kuna baadhi ya watu wameweza kumsema Diamond Platnumz kwamba sio msanii mkubwa na vitu kama hivyo. Kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake kutokana na jinsi ambavyo yeye anaamini. Diamond Platnumz ameweza kutrend kwenye nyimbo baadhi, nyimbo kama 5 hivi zimekuwa playlist inapendwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana. Unaweza kuniambia pia ya kwako hapo kwenye sehemu ya comment kutokana na jinsi ambavyo wewe unamkubali Diamond Platnumz na EP yake ya FOA, First of All, moja kati ya EP ambayo imekuwa na gumzo sana, kila mmoja ameipa maana yake. FOA kirefu chake, kila mmoja ametoa kirefu cha FOA ambacho yeye anaamini. Sasa huyu jamaa bwana, mimi ameweza kunishangaza sana. Ni jamaa ambaye ameamua kuchora EP nzima ya Diamond Platnumz ya FOA. Moja kati ya jambo ambalo limenistaajabisha sana. Najua tunafahamu kweli kuna mashabiki. Mashabiki mara nyingi wapo na tunawaona, lakini sasa huyu kiukweli Diamond Platnumz inabidi afanye jambo. Jamaa kwanza kajichora FOA, kamchora Diamond Platnumz, lakini kilichonishangaza zaidi kaandika nyimbo zote 10 ambazo zinapatikana kwenye EP ya Diamond Platnumz ya FOA, yani kuanzia nyimbo namba 1 mpaka nyimbo namba 10. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kunishangaza. Huyu shabiki amewaza nini jamani? Kitu gani ambacho kimemfanya yeye aweze kufikiria kuichora First of Four ambayo ni ya Diamond Platnumz? Kaandika kuanzia nyimbo ya kwanza Fine, kaandika nyimbo ya pili Mtasubiri, Sona, Loyo, Wanda na Waza, nyimbo zote 10. Moja kati ya jambo ambalo limenistaajabisha zaidi. Lakini pia Diamond Platnumz naye ameweza kumpost kupitia Insta story yake, moja kati ya jambo ambalo linaweza likambless zaidi yeye akafurahi zaidi, kama vile ambavyo tunaona jinsi ambavyo mastaa mbalimbali wamekuwa wakiwapa credit wale ambao wamekuwa wakiwafanyia mazuri. Sijui kama na wewe shabiki ambaye unafuatilia muziki mzuri una uwezo wa kufanya jambo gani kwa msanii wako ambaye unamkubali. Kama jamaa kaamua kuandika maneno mengi sana ya Diamond Platnumz kwenye mwili wake, yani tattoo zote zimejaa kwenye mwili wake ni Diamond Platnumz. Sasa kuna wengine ambao huenda wakawa wanajiuliza sana, ni shabiki kweli au ndo kutafuta kutrend? Lakini anavyoonekana ni shabiki ambaye anamkubali Diamond Platnumz na anafahamu kile ambacho anakifanya. Ndio maana ukitizama vizuri ameweza kumchora Diamond Platnumz, kachora FOA yake. Kiukweli mimi nimeweza kupenda sana, mwili wake umejaa FOA FOA, umejaa Diamond Platnumz tu. Nimekuuliza hilo swali kwamba wewe unaweza ukachora nini kutokana au kutoka kwa msanii ambaye unamkubali hapa Tanzania. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.